Na shabiki wa Simba Sports Club pengine anaonekana amechangamka. Pengine kipi kinachomchangamsha ikiwa jana wameangukia pua mbele ya mtani wao mara sita mfululizo wanaangusha alama tatu, kwa maana ya ushindi imekuwa ni ukame zaidi wanapokutana na Young Africans. Pengine ni kipi ambacho kinawaponza? Kila mmoja amekuwa na maoni yake, wengine wakipeleka lawama kwa kocha, wengine wakipeleka kwa marefari, wengine uongozi kwa ujumla. Pengine amekuja na lipi jipya, tutakwenda kufahamu. Bana, mambo vipi? Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Msafiri Kikombe, maarufu sana Mwembe Yanga, Msafiri Kikombe naitwa.
Mchezo jana umeutazama?
Vizuri sana. Alafu mimi sio mshabiki, mimi mpenzi wa mpira, mimi napenda mpira. Sasa niko tofauti na mashabiki na wapenzi wa mpira au mashabiki wenzangu, niko tofauti nao kidogo. Game ya jana mimi sina mtu wa kumlaumu. Yaani si laumu timu yangu, si mlaumu referee. Mimi niko tofauti kabisa na watu wote ambao wanatoa shutuma kwa zote mbili. Mpira umechezeka vile, mpira wa matokeo matatu. Matokeo ya mpira ni haya, kufungwa, kushinda, kudraw. Kwa hiyo miongoni mwa matokeo lazima atokee mmoja wapo, lazima apate matokeo mmoja hapo, lazima apate tokeo moja apate. Ndio kamilika kwa dakika 90 za mpira. Sasa sisi jana tumecheza tulivyocheza, tumeweza. Mimi nashukuru timu yangu iko sawa. Yaani sina sana timu yangu. Sio sababu jana tumefungwa timu yangu nikaibeza. Sina lawama kwa kocha, sina lawama kwa timu. Mimi niko tofauti na wana Simba wote. Kwamba mpira tumecheza vizuri, Yanga wametuzidi kimbinu, kiuwezo, wao wamepata goli.
Ni mara sita, lakini
Ni sawa, hata iko ni mara 10 ndio mpira ulivyo. Ukikosea mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea mtu anakuadhibu. Kwa hiyo sisi tumekosea, tumeadhibiwa na Yanga.
pengine hamjiulizi kila mara mnapokutana na Yanga mnaangukia pua, labda shida iko wapi zaidi?
Mimi naona kuna nawapongeza viongozi wa Simba Sports Club kwa namna moja au nyingine kwamba unajua Simba na Yanga ni timu ambazo ni timu kongwe Tanzania. Na kombe lenyewe ambalo tunaligombania sisi Simba na Yanga ni la thamani ya bilioni 5. Si ndio? Na mechi ziko 30. Ndio na bilioni 5 nataka uzunguke mikoa yote ili kukamilisha zile mechi 30. Klabu bingwa mechi chache hela nyingi. Mechi chache hela nyingi. Simba muona sisi tukitia nguvu tumfunge Yanga tu. Sio kweli. Sisi tutie nguvu klabu bingwa kwa sababu mechi chache hela nyingi. Ukifika nusu finali klabu bingwa anachukua klabu bingwa uweze kufanana na hela ligi. Kwa hiyo Simba wamefocus mbele zaidi. Kwa hiyo kufungwa na Yanga hata mara 20 wala sio kesi, kwa sababu sasa tuweka nguvu nyingi chini, sio nguvu nyingi mbele.
Nakubali kufungwa na Yanga. Nakubali. Kwa hiyo unawaambia,
Kama msimu ulioisha tumefika finali, ilikuwa lengo tuchukue kombe. Msimu huu klabu bingwa nataka tuchukue kombe au tufike nusu finali.
pengine unawaambia nini wana Simba ambao wako katika kipindi kigumu na wale ambao wanahoji timu inahitaji kufika fainali ya klabu bingwa barani Afrika ikiwa na kutoa taji lakini imemshindwa Young Africans. Vipi kwa Al Ahly na vilabu vingine vikubwa barani Afrika?
Hao Yanga watakuwa waingia tu ya makundi, wamfunge mtu goli moja hapa na wameshindwa. Na wao ndio wamechukua kombe nchi hii. Kwa hiyo hivi ni vitu kwenye mpira, vitu vya kawaida tu. Huwezi kuvioji. Yanga atakuwa afunge goli moja tu kwa Mkapa hapa ili ya qualify. Kashindwa, sisi tumefika finali shirikisho. Kwa hiyo vitu ni vipo kwa Tanzania, mpira ni vipo, vinaonekana ni vipo. Kwa hiyo sio kama umeshindwa hapa ukaona kama jana tumefungwa na Yanga uko ndo ukatuhukumu kwamba uko mbele tuweze kufanya vizuri. Sio kweli.
Kwa hiyo itoshe kwa kusema sasa Yanga basi kumfunga tena imekuwa ni vigumu zaidi.
Mimi nasema sisi Yanga hatuwawezi. Mimi kama Simba Sports Yanga hatuwawezi.
Yanga?
Hatuwawezi.
Kwa nini Yanga mwawezi?
Sio tufunga zaidi mimi mara sita tunafungwa, utasemaje sasa? Kufungwa mara moja mara mbili ni sahihi, mara sita tunafungwa na timu moja.
Kwa hiyo umewapa shikamoo Yanga.
Mimi hapa big up Yanga na uongozi wa Yanga na big up kwamba wao wako vizuri. Sisi hatuwawezi kwa kifupi Simba.
Wanajua kuicheza mechi ya dabi.
Yeah, wanaweza nje na ndani wanajua kucheza, wako vizuri.
Pengine nyinyi mnafeli wapi?
Mimi nako feli mambo ya utendaji. Sisi Simba tumekuwa wazungu zaidi. Hatufanyi mambo kama ya utendaji yani.
Kama yapi?
Kama si mambo kama ya utendaji, si mambo ya physiology. Sisi tufanye Simba. Zile inaonekana Tanga, Sumbo ni inaonekana Tanga. Mechi ya dabi inaonekana Tanga. Ukumbuki ile mechi ya finali inaonekana Tanga. Sasa sisi mambo hatuna, sisi tuna focus mbele. Kwa wao kwa sababu wako huku chini bado. Tuwaache na wao kitafika mahala wanaona vitu vya kawaida tu, wanatoka wafanye kama sisi tulivyokuwa tufanye.
Pengine mnatafuta kivuli cha kujifichia kwenye kauli hizi.
Hatuna sababu za kujifichia. Hali halisi iko hivyo na kila mtu anajua kama iko hivyo.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba Sports Club katika nyakati hizi?
Mimi na mashabiki wa Simba tunaambia watulie, timu yetu si nzuri. Mwalimu hana shida yote, mwalimu yuko sawa, timu nzuri. Ligi ndio inaanza, huu ufunguzi wa ligi watusumie. Huu ni ufunguzi wa ligi, ligi ndio inaanza. Sio kama tukufungwa sisi na Yanga jana ndio tutakuwa hatuwezi kuchukua kombe. Sio kweli.
Bana, shukrani sana kwa muda wako na wasaa wako kwa ujumla.
Asante sana.